Bongo Trendy TV.
Of course tuko na STAN Bakora. Inakuwaje mzee?
Poa poa, kama kawaida.
Kama kawa. Kama tumeingia viral kidogo kwenye page mbalimbali za Instagram jana kwenye show ya Ibra.
Bwana Mungu anasaidia kwa kweli.
Sawa, hivi ushikaji wako na Patoranking bado unaendelea?
Ah, ushikaji wapi bwana, nimejipendekeza tu yameishia pale pale, hamna chochote.
Kwanza namba hujapewa na Alikiba.
Sasa mpaka nimuombe, sasa nikimuomba tunaongea nini mimi na baba, hamna chochote.
Ilikuwa just for fun tu.
Have fun basi hivyo. Maisha mengine yaendelee.
Sawa. Stani ni mchekeshaji lakini tunaweza kumweka pia ni mchekeshaji ambaye amekuwa influencer, brand yake kama imesimama sana hivi. Lakini kuna baadhi ya watu wanakudefine kwamba Stani ana utimu. Of course kwa sababu yuko karibu na kina watu wa Konde Gang, ana karibu na watu wa WCB Wasafi. Hii imekaaje kwako?
Ah, mimi sina utimu. Mimi naongea tu na kila mtu. Nipo sawa na kila mtu. Yani na mimi sina niangalie hivi, ila basi tunaangalia yule ambaye huwa tunawasiliana na tuna ukaribu wa mara kwa mara, basi ndio tutatuona tuko pamoja. Yeah.
Tuliona kuna picha ilienda viral ukiwa na Abdu Kiba kama umemshikia Bible hivi, kama kuna maneno unataka kumwambia hivi maandiko. Ile nao ni vipi mzee wangu? Ni kwamba kweli tuna Bible tumeshika vizuri kichwani mzee wangu.
Actually mimi nina imani sana na dini yangu na naijua sana dini kwa kiasi chake. Lakini kwenye ile nisingependa pia nizungumze chochote.
Ilikuwa ni project hizo.
Ndio maana nasema nisingependa pia nizungumzie chochote kwenye hicho.
Au kuna behind kuna labda kuna surprise ambayo inakuja tutegemea kutoka kwa Abdu pamoja na Stan Bakora.
Ndio tusubiri, lakini kwa sasa sitegemei kuongea chochote kwa sasa.
Hivi Stan, relationship yako status iko vipi?
Mahusiano yangu yapo, sijajua yakoje yakoje, lakini mwenyewe ndo nayafuatilia nione atakaa sawa hivi, lakini yapo.
Haeleweki kama yapo au hayapo.
Yani yapo, lakini yapo yani nayafuatilia niweke sawa nione atakaa au hayakai.
Okay. Sasa hivi muziki unavyoelekea hivi utimu umekuwa mkubwa sana and of course tumeona baadhi ya wasanii wakitoa na baadhi ya siri. Kama mchekeshaji na kama mtu ambaye una karibu na wasanii mbalimbali, of course uko karibu na Ali, tumeona Harmonize, japokuwa watu wengi hawajakuona karibu na Diamond, uko vipi? Haya mabifu ambayo yanaendelea ni yaendelee kuwa hivi hivi, pengine atapush muziki wetu.
Mimi naona kama kuna namna ipo faida ambayo tunaipata na yani ipo faida ambayo wao wanaipata na inapatikana kwenye taifa pia, lakini hawazuriani, basi waendelee tu, kama kuna faida yoyote waendelee tu. Kwa hiyo hata nchi zingine wasanii wapo wanagombana hivyo. Kwa hiyo waendelee, watu wanatoleana bastora huko nje, itakuwa hapa hamna chochote.
So ikifikia hata level za kina Tupac na Big ni fresh.
Huko sasa ndo maana nasema kama yani kusifikie watu kuzuriana. Ikifika watu kuzuriana maana yake tena unakuwa ugomvi tena, sio ushindani.
Kuna swali nilikuwa nimekuuliza kwamba kuna baadhi ya watu wanakudefine kwamba una utimu and of course kusema hauna utimu. Ishia kutokea mashabiki kukudefine wewe, yani kukuhukumu wewe. And of course tuliona kulikuwa kuna mjizano kati yako na Lukamba back in the days watu wakajua kwamba ni team Konde Gang. Kuna mashabiki kidogo huwa na kuhukumu kuhusu wewe.
Sasa mashabiki huwezi kumzuia mtu vyovyote ambavyo atakavyosema atasema. Kwa hiyo kikubwa wewe kama kuna faida kwako unaona ipo, unafanya mambo yako yanaenda vizuri, fanya. Mtu anajisikia kuongea chochote ambacho anaweza kuongea.
Pengine zile purukushani kati yako wewe pamoja na Luka, watu wajua labda mko serious na beef labda kutokana na maneno ya timu hii and then kumwambia kitu kama mswati and of course watu wakajua kwamba unamlenga yeye kwa sababu of course Lukamba ni mtu ambaye ana wake wawili. Mko sawa na Lukamba?
Mimi sitaki pia kuzungumzia hilo.
Lakini unachojua kama huna tofauti na msanii yoyote.
Okay, mimi sina tofauti na msanii yote, kila mtu ashinde mechi zake.
Kabisa kabisa. Sawa, tutegemee ulikuwa una management wasanii nakumbuka. Kuna kipindi fulani uliwezeshwa na Bara MC, ni story ambazo zilikuwepo kwamba Bara MC, The Cutie of course zikazuka vile na vile kwamba ni mtu wako. Tutegemee ku management wasanii wakubwa wakubwa.
Na mimi huwa simeneji wasanii. Watu kitu ambacho hakijui. Sema mimi napenda kuwasaidia wasanii pale ambapo mimi nahisi naweza kuwasaidia.
Sawa. Na kwa sasa hivi kitu gani ambacho kimemiss unafikiri katika industry ya comedy? Maana tumeona sasa hivi wasanii wanavaa sana nguo za kike and of course wewe pia ulikuwa miongoni mwa watu sometimes unaigiza kama mwanamke unachambua mchele. Ile imekaje? Kuna baadhi ya watu wanakudefine tofauti kidogo, wanasema oh jamani Stani kaelekea huko kweli, wanaume tuko wachache.
Mimi hilo nishalizungumzia. Alafu nishasema mimi sio mtu ambaye napendezwa sana na kuvaa nguo za kike. Lakini iko namna ambayo nilitaka kufikisha ujumbe kama zamani. Zamani ilikuwa mtu ukicheza nyimbo kama zile si ile yote lazima ufunue kama gauni umevaa ufunue ili mtu aone nguo yako ya ndani mpya. Sasa ningetaka kufikisha ule ujumbe, ilikuwa sio rahisi nikivaa pensi au suruali. Nisingeweza kufikisha. Nisingeweza kufikisha kwamba zamani watu walikuwa wanafanya hivi. Hivyo.
Sawa, bwana Stani, nashukuru kwa time yako.
Bwana asante sana.
Exclusive. Bongo Trendy TV.